Chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania, chama cha Chadema, kimesema uamuzi wake wa kuzungumza na Chama cha Mapinduzi CCM umebarikiwa na vikao vya kikatiba vya chama hicho, hivyo hakitarajii kupoteza wafuasi katika suala hilo. Kauli hiyo imetolewa leo na katibu mkuu wa chama hicho ndugu John Mnyika wakati akizungumzia yaliyojiri kwenye kikao kilichowakutanisha chama cha CCM, Chadema na serikali. Kumekuwa na maoni tofauti kutoka kwa baadhi ya wanachama wapenzi wa chama hicho wakihoji sababu ya chama hicho kufanya mazungumzo na CCM wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma kwa kile walichodai kuwa mazungumzo hayo yanaendeleza uminywaji wa demokrasia nchini.
Mwanzo huu wa mazungumzo utafuatiwa na hatua nyingine za mazungumzo. Ombi langu kwa wanachadema na Watanzania ni kuwa watulivu na kuwa wavumilivu katika hatua hizi zilizoanza, kwa sababu mchakato wa maridhiano au mchakato wa kujenga mwafaka, mchakato wa mazungumzo sio tukio la siku moja. Kwa hoja hizi na hoja nyingine ni mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi hatua kwa hatua. Kwa kadiri ya utaratibu wa mazungumzo utakavyoendelea, kutakuwa na utaratibu wa kutoa taarifa kwa umma juu ya mambo mbalimbali ya msingi.
Mnyika amesema katika mazungumzo hayo wamekubaliana mambo kadhaa, lakini amezitaja ajenda 10 ikiwemo ajenda ya katiba mpya ambapo amependekeza hatua za kupitiwa, miundo ya vyombo vinavyohitajika ili kuharakisha mchakato na muda inayopaswa kukamilika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025.
Kwa jambo la kwanza ambalo tumeona ni vyema katika taifa letu tafakari, tuzungumze na hatimaye liweze kufanyiwa kazi ni juu ya kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi ili kushughulikia mambo yote ya msingi ambayo tumeainisha katika mazungumzo na yataendelea kuainishwa katika hatua mbalimbali. Kwa hili ni jambo kuu la kwanza chini ya ajenda hiyo namba 2. Na kuna mambo mengine kama nilivyosema, yako mambo 10. Leo nitadokoa tu machache kwa muktasari. La pili ni juu ya kushughulikiwa kwa madhara yaliyotokana na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu wa 2010 na kufungua ukurasa mpya wa kuhakikisha kwamba chaguzi zetu zinakuwa huru na haki kwa mabadiliko ya kitaasisi, ya kikatiba, ya kimfumo na mambo mengine ambayo tumewasilisha kwa undani kwenye mazungumzo. La tatu ni juu ya uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, ambapo rai yetu siku zote imekuwa kwamba pamoja na udhaifu wa katiba yetu, sheria zetu, iwe ni ya vyama vya siasa, iwe ni jeshi la polisi, bado kwa miaka 30 iliyopita, takriban 30, vyama vya siasa vya upinzani tumekuwa tukipata haki fulani fulani ambazo utawala wa awamu ya tano katika kipindi cha miaka 6 haki hizo zilizuiliwa. Kwa kwenye swala la uhuru wa vyama kufanya mikutano ya hadhara, sisi kwa upande wetu mapendekezo yetu wakati wote yamekuwa kwamba jambo hili halihitaji mlolongo mrefu, inahitaji tu kutolewa kwa kauli ya kuwezesha haki hiyo ya kikatiba kuanza kutumika. Kwa hiyo ni jambo la tatu, na jambo la nne ni juu ya kufutwa kwa kesi zenye mwelekeo wa kisiasa na kuachiwa kwa wafungwa wa kisiasa. Jambo la tano ni juu ya kurekebishwa au kufutwa kwa sheria kandamizi katika nchi yetu. Jambo la sita ni kushughulikia masuala yanayohusu viongozi, wanachama na watu walioshambuliwa, kupotea au kuuawa kwa sababu za kisiasa. Jambo la saba ni juu ya kilichotokea hapo katikati kwenye bunge ambacho kimesababisha pamoja na mambo mengine kuvurugwa kwa kambi ya upinzani bungeni kimuundo, kitaasisi, kiutendaji, kikanuni na mambo yanayoshabihiana na hayo. Kwa pamoja na kuwa hatuko kwenye kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini tunapotazama mbele kama taifa tunahisi kuna mambo yanayohitaji kurekebishwa ambayo ni sehemu ya mazungumzo yatakayokuwa yanaendelea. Jambo la nane ni juu ya hakikisho la usalama kwa viongozi na wakimbizi wengine wa kisiasa walioko nje ya nchi kwa sababu Kwa sababu za kisiasa. Jambo la tisa ni juu ya kuondolewa bungeni kwa waliokuwa wanachama 19 wa Chadema. Jambo la 10 ni juu ya kushughulikia madhara mbalimbali kwa ujumla ambayo yamewakumba watu mbalimbali na viongozi mbalimbali kwa sababu ya kukandamizwa kwa demokrasia, kukandamizwa kwa haki katika taifa letu. Kwa haya ni masuala 10 ndani ya ajenda moja. Nimesema nitasema hayo machache katika hatua ya sasa.
Ajenda nyingine ni kushughulikiwa kwa madhara yaliyotokana na ukiukwaji wa haki uliofanywa katika kipindi cha miaka 6 ya utawala wa serikali ya awamu ya 5, kuundwa kwa tume ya ukweli na upatanishi na kushughulikiwa kwa madhara yatokanayo na uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa 2020. Mengine ni uhuru wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, kufutwa kesi zenye mwelekeo wa kisiasa na kuachiwa wafungwa wa kisiasa, kadhalika kufutwa sheria kandamizi. Pia kushughulikia watu walioshambuliwa au kupotea kuhusu siasa, hakikisho la usalama kwa wakimbizi wa kisiasa, kuondolewa bungeni kwa waliokuwa wanachama 19 wa Chadema na kushughulikia masuala yaliyowakumba viongozi kutokana na ukandamizwaji wa demokrasia. Aidha, licha ya mazungumzo hayo, Mnyika amesisitiza msimamo wa Chadema kutoshiriki kutoa maoni katika kikosi kazi kilichoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kufafanua kuwa njia ya mazungumzo waliyofanya wameona ndiyo sahihi itakayoponya majeraha yote.
Tarehe 20 mwezi Mei mwaka 2022, siku chache zilizopita, imetoa taarifa kwa umma iliyoambatana na ratiba ya kikosi kazi ya kukutana na wadau kwa ajili ya kupokea maoni na mapendekezo mbalimbali ya wadau. Na ofisi hiyo imetaja kwamba tarehe 24 ambayo ni siku ya kesho mchana, imetaja kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Kufuatia taarifa hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, vipo baadhi ya vyombo vimechukulia kama vile Chadema itakwenda mbele ya kikosi kazi kutoa maoni siku ya kesho. Naomba umma ufahamu tu na wanahabari ufahamu kwamba Chadema haitakwenda kesho tarehe 24 kwenda kutoa maoni mbele ya kikosi kazi. Msimamo wetu kuhusu mchakato unaoendelea wa kikosi kazi ni ule ule, haujabadilika.
Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.